Damu ya Yesu, kila roho ya shetani iliyokalia mwili wangu, toka ndani haraka, toka ndani haraka. Kila mbegu ya giza iliyopandwa ndani yangu, chomoka uende, chomoka uniachie. Pepo wabaya, jini Maimuna, jini mahaba, toka haraka, toka mara moja. Pepo wa ziwani, pepo wa makaburini, pepo wa njia panda, toka. Toka. Roho ya mauti, roho ya kuzuia kuolewa, roho ya kuzuia kuoa, toka ndani yangu, kwenda haraka. Mapepo mnaoiba afya, mnaoiba mwili, toka, toka, toka. Roho za giza, toka, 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 toka. Sema toka, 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 sema toka, sema toka. Sijakwambia unyamaze. Maombi ya watu ambao hawajachakaa kiroho hawanyamazi. Wakristo chakaa kiroho waombi mpaka wahimizwe himizwe, mpaka waambiwe ambiwe, mpaka wahimizwe himizwe. Mkristo aliyechakaa anajua kuomba. Mkristo aliyechakaa hajui kuomba. Yeye anakuwa ni mtu aliyenyamaza. Na mikono sema kila shetani kamata mwili wangu, chomoka mara moja, toka haraka, toka haraka. Sijasema unyamaze. Mafundisho ndiyo yanatufanya tuwe watu kamili tunaoweza kuendesha maisha na Ukristo wetu pia na huduma. Kwa hiyo nataka haya matunda ya Roho yazaliwe ndani yako, kwa sababu tunda la Roho ni tabia ambayo inahitajika katika maisha ya watu na dunia kwa ujumla. Kwa Wagalatia sura ya 5:22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa tulishazungumzia habari ya upendo, tukapitia furaha, tukapitia amani, tumepitia uvumilivu. Leo tunazungumzia habari ya utu wema. Fungua mdomo kila mmoja sema utu wema. Baba, ninakuomba utubariki, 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 maana wewe ni Mungu wa baraka. Ututengeneze, uingilie uhuru wa akili zetu, uingilie maisha yetu, ubariki roho, mioyo yetu na mawazo na mipango ya maisha. Tukutane na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Pigia Bwana makofi.
Mwanadamu ni kiumbe mwenye maumbile mengi. Ana mwili, huo mwili unaonekana nje, lakini pia kuna roho. Sasa utu wa ndani ndio unaoongoza utu wa nje. Mtu ana utu wa ndani na utu wa nje. Sema mtu ana utu wa ndani na utu wa nje. Unajua kwa nini nataka useme? Kwa sababu nataka maneno ya kuingie. Nataka utoke hapo umetengenezwa. Sema mtu ana utu wa ndani na utu wa nje. Sasa kwa mfano hapo unaniona mimi, unaona nje. Mimi ni mweusi. Mimi ni mrefu. Pua yangu ndio kama mnavyoiona. Macho yangu ndiyo hayo. Huo ni utu wa nje. Sema amen. Mdomo wangu sio mpana wala sio mnene, sio mwembamba, sio mdogo wala sio mkubwa, umebalance. Huo ni utu wa nje. Sasa vile unavyoniona nje inaweza ikawa sivyo nilivyo ndani. Watu wengi nje wanaonekana ni watu wazuri sana, very beautiful, handsome, lakini ndani ni watu wengine. Yaani nje na ndani vitu vingapi? Kwa Biblia inasema utu wema. Utu wema ni kwamba ule utu wako wa ndani uwe utu mzuri, uwe mwema ndani. Shika mkono jirani yako. Shika mkono jirani yako. Shika mkono. Si una jirani? Si unaongea wako wa ndani. Uwe mwema. Na huo wema watu wauone. Sasa watu wengi wanaweza kavaa vizuri, ukamwona amependeza sana, lakini ndani ni mchawi. Kinachoroga ni ule utu wa ndani. Kinachofanya ukahaba ni ule utu wa ndani. Kinachofanya wizi ni utu wa ndani. Kinachofanya mtu aharibike awe mbaya, utu wa ndani. Kwa Biblia inasema katika tunda la Roho lazima liwemo tunda la utu wema, utengenezwe ndani. Tuachane na nje. Unajua tunapooga tunaoga nje, hatuogi ndani. Sasa hapa tunazungumzia ndani. Nataka ndani, kule ndani ya moyo, ndani ndani ndani, kule ndani, central yako ya ndani itengenezwe, uwe mwema ndani. Nisaidie kumwambia jirani yako kwa mara ya pili, mwambie uwe mwema ndani. Na nikikuona umwambie jirani yako wewe, maana yake ni mpinzani wa ibada. Kinachovuruga maisha ya watu pamoja, unasikia hawaelewani, ndugu hawaelewani, wanagombana, maana yake ndani hawana utu wema, ndani hawana utu wema. Unaposikia migogoro ya mume na mke wanagombana, kilichokosekana ni utu wema wa ndani. Unaposikia viongozi wa dini wanapigana, ndani wamekosa tunda la utu wema. Unaposikia ni wazee wa kanisa waelewani, utu wema umekosa. Unaposikia mtu na mdogo wake hawaivi, utu wema umekosa. Unaposikia taifa lina watu wanagombana, viongozi wa nchi, utu wema umekosa. Sijaenda mbali, sitaki kuchelewa kwa ajili ya baraka. Uwe na utu wema asubuhi ya leo. Uwe na utu wema asubuhi ya leo. Hata usiposema amina, Roho wa Mungu aingize utu wema ndani yako. Hata usipoitikia, Roho wa Mungu aingize utu wema ndani yako.
Mwanaume mshike mkono, mwambie acha kiburi chako wewe, mwambie acha kiburi wewe. Sema amen. Ukiunda kwaya, unaona wanaume humo, anzisha kuruka na kucheza kanisa kwa utu mwanaume anaruka ruka. Anafanya tu hivi. Hapa amemaliza. Huyu jamaa, huja. Na mikono juu. Na sema Bwana Yesu, saidia wanaume wote. Ondoa kiburi ndani yao. Wafanye kwa watoto wadogo ili waurithi ufalme mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana, sikia makofi ya kiwango kutoka kwako katika jina la Yesu.
Utu wema. Ninamuomba Roho wa Mungu, ninamuomba Yesu Kristo ashuke leo kwa mara ya kwanza, atengeneze utu wako wa ndani, akupe utu wema kwa jina la Yesu. Ukisema amina, pokea hiyo baraka. Ukisema amina, pokea hiyo baraka wewe.
Utu, nataka uongee utu.
Kule ndani. Nenda angalia makanisani, wamejaa watu ambao hawana tunda la utu nini? Anaimba. Yaani ukikuta na abudu ameinua mikono, sauti nzuri, akitoka hapa anaroga. Ongea na watu hapa. Ndani sio mwema. Sema amen. Sema amen. Kwa nini Wakristo wanahama kanisa? Hawana? Sema. Sema. Utu wema. Sasa yale matunda ya Roho, unakuta mtu kinachomhamisha kanisa ni kwamba amekosa upendo, hilo ni tunda la Roho namba 1. Amekosa furaha, hafurahi ibada yake, hafurahi watumishi wa Mungu, hafurahi waumini wenzake kanisani. Anakosa matunda ya Roho. Halafu anakosa nini? Anakosa amani. Yeah. Ananyimwa amani na vitenge vya wenzie. Ati mtu akiona hereni za mwenzake zinabembea, yeye anakosa amani. Sio mapepo. Unakoseshwaje amani na hereni za jirani yako? Si kama zake zinabembea na wewe kanunue za 500 zifanyeje? Hello? Mwambie jirani yako, mwambie hapa tunadundwa sindano hapa, hii sindano hizi. Haleluya. Anakosa upendo, anakosa furaha, anakosa amani. Halafu anakosa nini tena? Uvumilivu. Akishaweza uvumilivu, nasikia maneno. Mimi hii kanisa, mimi hii ndoa, mimi hii kazi, mimi huyu mwanaume, mimi huyu mwanamke, ningelijua. Ameanza kukosa matunda ya Roho. Haya matunda by force, by power, kwa lazima Roho Mtakatifu yaingie ndani yako leo, yaingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata ukinyamaza, hata usiposema amina, tutaagiza malaika ayaingize ndani yako kwa lazima. Iwe na matunda ya Roho, uwe mtu unayefaa. Inua mikono juu, sema ewe Yesu wa Nazareti, weka tunda la Roho ndani yangu. Kwa sauti sema amen. Nataka nikusikie, sema amen. Tunda la Roho linakufaa mpaka kazini kwako, nyumbani kwako, kwa ndugu zako. Tunda la Roho. Shika mkono jirani yako. Nisaidie napokutuma na uwe mtu unayetumwa. Mshike mkono, mwambie kuanzia leo uwe na tunda la Roho. Mtikise tena, mwambie tunda la Roho liingie ndani yako. Tulione ndani yako. Tuchume hilo tunda, tulile. Utu wema. Sasa ule utu tuufafanue kibibilia. Tuangalie. Kuna kitu kinaitwa utu wa kale. Sasa ule utu wema, kuna ule utu wema una vitu ndani. Wale ambao hawajaokoka wana kitu kinaitwa utu wa kale. Watu wenye utu wa kale ni watu wabaya sana. Halo? Angalia kitabu kile cha Warumi 6:6. Ningekuwa na wasomaji wazuri wakanisomea ningebarikiwa sana. Unajua hata kwenye ibada inabidi na mchungaji ubarikiwe. Sio waumini tu wabarikiwe peke yao, na wewe ubarikiwe. Nisomee Warumi 6:6. Mkijua ya kwamba utu wetu wa kale, utu wetu wa nini jamani? Wa kale, utu wa kale. Ule utu wema, utu wa ndani una aina mbili. Hebu sema aina mbili za utu wa ndani. Naomba uongee maana wewe sio bubu. Sema aina mbili za utu wa ndani. Utu wa ndani aina zake mbili. Ya kwanza kuna utu wa ndani lakini utu wa kale. Utu wa kale wenyewe ndio wale watu wenye visasi, watu wenye wivu, watu wenye uongo, warogaji wale, wapigaji wanapiga hela. Hao watu wanatembea na utu wa kale. Hebu sema utu wa kale. Toa sauti, sema utu wa kale. Watu wanaotembea utu wa kale ndio wale mtu anaolewa, akifika kwenye ndoa miezi 4 5 mwaka moja anaivunja. Huyu anatembea na utu wa kale. Naongea na watu hapa. Watu wenye utu wa kale ni watu ambao wao wanatembea katika mfumo wa dhambi. Yaani yuko tayari anakuambia heri hasara kuliko lawama, au anasema heri lawama kuliko hasara. Wanasema Ukiona mtu yote anavunja ndoa, anatembea na utu wa kale. Watu wenye utu wa kale hawalipagi zaka. Hebu sema zaka kwa sauti. Sema. Mtu aliye na utu wa kale. Kwa hela yangu siwezi kaipeleka vizuri.
Na Mungu kanisani.
Tunachukua utu wa kale, tunaupeleka msalabani, tunausulubisha pamoja na Yesu. Hebu sema utu wangu wa kale usulubishwe pamoja na Yesu. Rudia tusikie watu wote. Fungua mdomo sema amen. Tukishasulubisha utu wa kale, maana yake tunaacha sasa dhambi. Utu wa kale huwa ndio kiongozi wa dhambi, ndio kiwanda kinachotengeneza dhambi. Dhambi zinatengenezwa kwenye utu wa kale. Jamani, mnaonielewa mseme amen. Unaposikia watu, Mkristo yuko kanisa lakini ni mwenye dhambi, yuko kanisa lakini anaenda kwa waganga, yuko kanisa lakini ni malaya, yuko kanisa lakini ni muongo, lakini mtukanaji, yuko kanisa lakini bado anavisha watoto wake hirizi, ujue anatembea na utu wa kale. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Muulize, unatembea na utu wa kale au umeshapata utu mpya? Muulize. Anasemaje? Hana majibu. Mwingine hivi naongea kuna mtu hajaelewa. Yeye anashangaa tu. Huo utu ni nini? Okay, nitakufafanua. Inua mikono juu. Inua juu kabisa mikono miwili, usichoke, ndio inakuwaga hivyo. Sema Baba nipe uelewa. Kwa sauti kubwa sema Baba nipe uelewa. Nilielewe neno lako, maana neno lako ni uzima. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Shusha mikono. Okay, nitazameni wote. Mara nyingi ukiwa umetulia katika utendaji wa mambo yako, utasikia kuna sauti ndani inaongea. Unaweza ukawa unataka kumpa mtu hela, ukishika ile noti utasikia sauti mbili zinaongea. Kuna sauti itakwambia mpe, nyingine itakwambia wewe hela yote hiyo. Sauti zimekuwa ngapi? Hii sauti nayo kwambia hiyo hela usitoe inatoka kwenye utu wa ndani, ambao huo utu wa ndani ni utu wa kale. Utu wa kale hautoagi. Utu wa kale ukitawala vizuri, hata familia yako unaweza ukailaza njaa. Utu wa kale. Wangetakiwa apike mchele kilo 3, utu wa kale wakwambia wape kilo 1. Kwa nini wale sana? Huo ni utu wa kale. Na familia ya mume na mke wenye utu wa kale, hiyo familia huwa ina mateso sana. Mnaweza mkalazimishwa dagaa za 500, mko watoto 10. Utu wa kale unatawala familia. Mume na mke wote wana utu wa wapi? Familia ya mume na mke wenye utu wa utu kana kwambia, kwani wewe ulisomeshwa? Unamlipia hela zote hizo milioni nzima shuleni. Aende hapo shule ya msingi ya nani pala kasome. Ndio unakuta mtoto anaenda shuleni hana daftari, kaptuli imetoboka. Ujue baba na mama wana nini? Utaki kuongea. Unaweza kuta familia, jamani, Bwana sifiwe. Utu wa kale ni kitu cha ajabu sana. Kuna watu mtu mwenyewe hawezi nunua nguo yake. Utu wake wa kale umwambia, kwani lazima uvae nguo mpya? Vaa hata ya zamani. Vaa hata mtumba wa 300. Kwa unakuta mtu hata ndala hana. Utu wake wa kale mwenyewe unampesa mwenyewe. Anaweza kashinda njaa asinunue chakula akala, maana utu wa kale umwambia hizo hela ni nyingi, tunza usile. Anakonda, anatembea mchana yuko hoi, amezitunza. Utu wa kale unamsumbua mwenyewe. Hali anakufa na jero lake. Inua mikono juu. Sema, ewe utu wa kale, chomoka utoke ndani yangu, nipokee utu mpya katika jina la Yesu. Shusha mikono. Utu wa kale ni hatari. Sasa utu wa kale ndio unasababisha kanisani hakuna hela. Hebu sema kanisani hakuna hela. Kumuona Mkristo amechukua elfu ngapi? 5. Aitoe sadaka. Hii ataichange hii ni sadaka mwezi mzima.
Kila Jumapili anakuja na 1000. Tena na vigelegele juu. Namtolea Bwana anaye kwa furaha alichonipa, analeta buku. Wiki ijayo tena buku, namtolea Bwana tena, yani anaimbia alichonipa yeye. Anaenda buku nyingine. Utu wa kale. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono. Mwambie utu wa kale ukutoke leo. Hiyo sauti haijamfikia. Mwambie tena usimwogope. Na mtolee Bwana hela nyingi nyingi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Utu wa kale unatembea na uchoyo. Una hela huko mjini, unafanya biashara, unashika milioni 2-3, ndugu yako huko mara hata laki, hata shilingi 20,000 hana, umpi. Na mlizaliwa tumbo hilo na mkanyonyaziwa hilo, humpi. Ha? Labda sio wewe. Nishikie mkono jirani yako. Mwambie labda sio wewe. Labda sio wewe. Husaidii ndugu yako. Niangalie twende hapa, yani hapa hizi ni sindano za mchana. Una ndugu yako mahala ana hali mbaya, huwezi kumwelekeza njoo ufanye hapa kazi uishi. Utu wa kale. Utu wa kale hausaidii wengine. Utu wa kale haupendi wengine. Utu wa kale hauhurumii wengine. Utu wa kale hawainui wengine. Utu wa kale unawakandamiza wengine. Utu wa kale unawakoa wengine. Utu wa kale unawatupa wengine. Utu wa kale ni kuwachamba wengine. Huo ndio utu wa kale. Kwa jina la Yesu Kristo aliyeniweka madhabahuni, utu wa kale ukutoke leo. Utu wa kale ukutoke leo. Sinaongea na wewe. Yaani utu wa kale is a big problem. Wengi hapa mlitangulia mjini, ndugu zenu wanakufa huko vijijini. Kama mtamsaidia. Shika mkono jirani yako. Mwangalie kwa macho meupe. Mkaze macho, muulize umeshasaidia ndugu zako wangapi? Hata kuwakumbuka na habari hiyo. Sasa wakosee waje kukuazima hela. Unageuka unakuwa mbogo. Una majibu ambayo hata shetani hana. Yaani wewe unamzidi shetani maneno mabaya ya kuwamaliza wenzako. Hello? Hello? Mwambie jirani yako hiyo sindano ni yako hiyo, mwambie ni yako. Ingilia mapenzi ya wazee. Nisaidie kushika mkono jirani yako maana masikio yake ni mazito. Mtikise hivi. Mwambie mapenzi ya mama yako na baba yako hayakuhusu wewe. Mwambie wewe umezaliwa juzi hapo na wakuta. Muulize walikoanzia ulikuwepo? Acha kuingilia vitu vya wazee, wazee hawa. Hata msipoitikia tutaenda hivyo hivyo. Itazame. Sema asante Roho Mtakatifu. Usikubali mama yako akuchonganishe na baba yako. Pia usikubali baba yako akuchonganishe na nani? Kama waliachana, waliachana wao, sio wewe. Hamuitikii kwa sababu hapa niko nawapiga ukweli sasa. Ukiona watu wanakanda wanatoa macho haitikii, jua umewapata. Kandamizia hapo hapo. Hello. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono, mtikise kidogo. Mwambie ili neno la leo hili. Naona ni la kwako kabisa. Kuna watu mna bifu na wazazi. Hebu sema bifu na wazazi. Mama yako, namchukia mama yako. Mama yako hata kama ni mchawi, ni mama yako. Wewe msaidie. Wewe huwezi kumzidi Mungu. Mungu kwani hajui wachawi wapo? Nauliza Mungu hajui kama watu ni wachawi? Wanaporoga hawaoni? Anawaua. Hawapi pumzi. Na wewe mama yako kama anaroga wewe msaidie hivyo. Wewe huwezi kumzidi Mungu. Mungu mwenyewe anajua ni machawi lakini anapa pumzi. Anajua anaroga lakini anapa ugali anakula. Sasa wewe unatakaje? Fuata ukurasa wa Mungu, msaidie. Hello.
Mwambie jirani yako hiyo ni yako hiyo. Mwambie hiyo ni yako hiyo. Mwambie usiteme bali meza. Mwambie meza hiyo. Hello. Huwa tunaimba natamani kufanana nawe siku zote za maisha ya. Unajua maana yake? Mungu anawapenda hata wale wampendi. Ukifanana yeye uwapende hata wale. Mungu anawapa baraka watu wabaya. Yaani li mtu lienda kuua, Mungu analilinda. Hello. Usichezee Mungu. Sometimes usiombe sana kufanana na Mungu, hutaweza. Naomba nifanane na wewe. Unamjua? Mtu anavunja mlango wa jirani yake, Mungu anamuona na anampa ulinzi. Isingekuwa hivyo wezi wote wangeshakufa, lakini wapo na wanaiba na waona. Wazinzi wote wanazini na waangalia. Anaona huyu jamaa anazini, huyu anazini. Mungu anampa na pumzi, endelea kupumua uzini tu, endelea. Pumua. Napumua. Nataka kufanana na Mungu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Inua sauti, sema Baba naomba unisaidie. Ondoa utu wa kale ndani yangu. Naomba unipe utu mpya katika jina la Yesu aliye hai. Naomba makofi yako yazidi makofi ya malaika. Makofi yako yazidi makofi ya malaika. Piga kelele, sema haleluya.
Tunda la Roho ni utu wema. Na utu wema kabla hujaja lazima kwanza uje utu mpya.
Wakorintho wa pili 4:16. Sasa unapata utu wa ndani. Kuna watu utu wa ndani umechakaa, kuna kuchakaa. Kuna watu utu wa ndani umechakaa. Okay? Inua mikono juu. Nataka nikupate vizuri. Inua mikono yote. Mikono yote. Mikono yote inua. Sema ewe Roho Mtakatifu nisaidie. Inua sauti yako, acha kubana sauti. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Neno lako linijae mara ya pili. Hiyo sauti ni ndogo. Nataka kutoa sauti kwa kumaanisha. Sema neno lako liniponye. Ili kupitia neno lako niwe yule mtu unayemtaka awe. Shusha mikono. Kuna watu wa Kristo, kuna watu wamechakaa utu wa ndani. Utu wa ndani umechakaa. Utu wa ndani? Naomba uongee, unaniharibia ujumbe. Utu wa ndani. Tuongee wote, utu wa ndani. Yaani unakuta Mkristo aliokoka kwa neema ya Mungu akapata utu mpya, lakini ameendelea kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anaanza kuchakaa ndani. Ndani anachakaa. Kama ninaongea na watu hapa, nataka kuongea. Ndani anafanyaje? Upande huu mbona hamsemi? Ndani anafanyaje? Hapa, hapo. Unaona mlivyo wavivu hapo? Yeah, mna mapepo hapo. Nitayatoa, nitaanzia kwenu leo kwenye kutoa mapepo, nitaanzia hapo. Makina makata yamejaa humu. Yeah.
Au ni mchungaji au ni askofu, lakini ameendelea katika imani miaka kadhaa, hatimaye utu wake wa ndani umeanza kuchakaa. Utu wake wa ndani,
Nataka tuongee utu wake wa ndani.
Akianza kuchakaa ndani, anaanza kuchoka kiroho, utu wake wa ndani hauna hamu tena.
Alikuwa anahubiri, unaanza kuona analegeza msimamo wa kuhubiri. Bidii inaanza kupungua. Ukiona Mkristo bidii inapungua, ujue amechakaa ndani. Inua mikono juu tafadhali. Wale msiotoa sauti mna mashetani, na hayo mashetani nimeyavunja kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo utu wangu wa ndani ulio katika hali ya kuchakaa leo na ufanyike upya kwa jina la Yesu. Shusha mikono.
Wakristo wanaanza kuchakaa ndani. Ibada anajivuta. Ibada inaanza saa 3, yeye atakuja saa 6:30.
Nakuja pole pole.
Angalia, anachungulia kama kuku aliyekozea jumba. Anaona kiti, anaenda anakaa. Amekuja sasa hivi. Ibada inaendelea, anaanza kusinzia. Halo. Halo. Inafika ibada ya Jumatano, watu kanisani wanamwimbia Mungu, wanafurahia, wanasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima, wanaruka wa milele, yani wana furaha. Yeye yuko nyumbani tu, wanaenda kwa jirani. Na anafika kwa jirani, wanaanza kusukana nywele mbili. Ibada inaendelea. Yeye anasuka nywele, ameanza kuchakaa, ndani pamechakaa, ndani pamechakaa. Watu wanaenda ibada, wanamtafuta Mungu, yeye anabeba sufuria la viazi, sijui ni tenga. Unamkuta yuko anaenda sokoni. Ndugu, mbona hujaja ibada? Maisha ni magumu. Tenga la viazi. Ndani pamechakaa. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema Baba, ondoa uchakavu ndani yangu. Toa sauti kubwa kuliko hiyo. Sema Baba, ondoa hali ya kuchakaa iliyoingia ndani yangu. Sema leo, sema leo, naomba unifanye upya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Natamani makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Mungu akufanye upya leo. Nasema Mungu akufanye upya leo. Nasema Mungu akufanye upya leo. Hali yako ya ndani inaanza kuchakaa. Zamani ulikuwa unaomba mpaka unalia, ulikuwa unapiga makelele, unalia machozi, ulikuwa ni mtu wa magoti na kutafuta uso wa Bwana, ulikuwa ni mwimbaji wa kwaya namba 1, ulikuwa unatunga nyimbo usiku kucha, ulikuwa unawiwa, ulikuwa unatembea na Biblia barabarani watu waione. Nani amekuibia baraka hiyo? Nani amekuibia moyo huo? Leo kwa jina la Yesu Kristo, pokea utu mpya leo. Pokea utu mpya leo. Kila ulipochakaa ufanyike upya. Ni kumechakaa. Pepo la uchakavu leo naling'oa ndani yako. Naling'oa ndani yako. Mungu wa rehema nisaidie. Mungu wa Israeli nisaidie. Mungu wa roho za manabii nisaidie. Mungu wa Samuel Dominic nisaidie. Kila uchakavu yuko ndani yako ung'olewe leo kwa jina la Yesu. Wanaosema amina, Mungu ajaze Roho Mtakatifu. Wanaosema amina, Mungu amilikishe pesa nyingi kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema roho ya kuchakaa ndani. Sikia sauti yako, sijasikia. Inua mikono. Sema roho ya uchakavu wa ndani. Toka! Achia utu wangu wa ndani unaochakaa chakaa. Leo lazima ufanye upya. Sema leo, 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 leo. Inua sauti kama moyo, sema leo, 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 leo. Lazima nifanyike upya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema Roho wa Bwana, njoo unifanye upya utu wangu wa ndani. Kwa sauti yote sema amen. Kwa sauti kubwa sema amen. Toa sauti Yesu asikie kwamba leo namhitaji, sema amen.
Ubariki. Utu wa ndani. Tuko kwenye utu wema. Somo linahusu nini? Naomba ongee. Semeni wote. Lakini huo utu wema, kuna watu licha kwamba hana utu wema, ana utu wa kale. Na kuna wengine alikuwa na utu wema, sasa wana utu uliochakaa. Rohoni mwao ni wazee waliochakaa. Wazee wa kiroho. Najua mtu akizeeka yukoje? Meno 32 yako 7. Jicho halioni sawa sawa, ndio uzee huo. Mtu akiwa mzee, maana yake viungo vyake pia vinakosa uwezo, vinapungua. Sasa kuna watu wamechakaa ndani, ni wazee kule ndani, kule utu wa ndani ni wazee, wazee. Ni wazee, si wazee wa kanisa. Ni wazee wao wenyewe walishajichakalia. Sijui nani amewachakaza. Hebu shika mkono jirani yako muulize nani aliyekuchakaza ndani.
Muulize kwanza, ulianzaanzaje kuchakaa ndani wewe?
Kutu. Nakutana wahubiri wenye kutu. Hebu sema wahubiri wenye kutu. Siku hizi wahubiri wengi wana nini? Ukienda mwambia mtumishi, yani mimi mume wangu ananisumbua, yani hapa nakwambia sijalala, amenipiga makofi mawili. Yeah, unaliongezea na machozi kidogo. Mhubiri aisha kana kwambia, aha, sasa sikiliza, achana naye, nitakutafutia mwanaume mwingine. Amechakaa. Huyo ni mhubiri aliyechakaa ndani. Ana koti la kichungaji lakini ndani anaanza kubadilisha maandiko. Kosa kidogo anataka ndoa ivunjwe. Ndoa haivunjwi. Ndoa ni ndoa. Hata kama ina matatizo inaendelea hivyo hivyo. Ndoa inahitaji tunda la Roho. Usitaji utakuja wangu, alinipiga teke mtumishi, yani sijui, haivunjwagi. Mnaendelea hivyo hivyo. Maana ndoa ni mwili. Hata msiposema mnajua. Hivi mwili, hebu sema mwili. Sema kwa sauti. Sema tena. Kwa mfano mwili wako wewe, huu mkono umepata kidonda. Tunaukata. Tunafanyaje? Tunaweka dawa kwenye kidonda. Kisipopona tubadilisha tu dawa, unaendelea nao, hatuwezi kukata. Mume na mke ni mwili. Kwa hiyo kama mmoja ameshapata vidonda ni hivyo hivyo, tunaweka tu dawa. Tunaweka nini? Tunaweka dawa, kama dawa ni amira tunaweka, kama ni pilipili naweka. Ya hata tusipopona tunaweka tena chumvi, hivyo hivyo. Ndio maana ukiona huyawezi usiolewe au usioe. Lakini pia hata usipoolewa wala kuoa, usizini pia. Bora wapi? Inua mikono juu. Inua juu sana. Sema, Baba wa mbinguni, naomba unisaidie. Utu wangu wa ndani ulio katika hali ya kuchakaa, naomba utengeneze kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, sema Baba. Sema tena Baba, naomba unifinyange utu wangu wa ndani, uubadilishe, uondoe utu wa kale, uondoe uchakavu, uweke utu wema kwa jina la Yesu.
Ukikaa umevimba, huyu mnayekaa naye anaanza kujipa majibu, anasema huyu asiyeongea siku moja atanipa sumu, siku moja huyu ataamka ataniua. Kama wewe ni mwanaume na kana mke wako na umevimba, mke anasema huyu mwanaume kwanza ni kabila gani? Majibu anasema huyu ni Muha. Waha wakoje? Huenda kuna Muha mmoja ameua mke wake. Inaonekana Waha wote wanaua wake zao. Sasa na wewe umevimba, wewe ni Muha. Huyu Muha atakuja kuniua kama yule Muha aliyeua mke wake. Kesho nabeba mabegi mgongoni huyo. Unavimba nini? Kuwa na furaha.
Inua mikono yako, sema amina. Inua mikono namna hii. Inua juu. Sema, kila tabia mbaya iliyoko ndani yangu leo na itoke kwa jina la Yesu. Niwe na tabia njema nyumbani, kazini, kwa majirani, hata kanisani, kwa jina la Yesu.
Usikae umenuna, ni hatari. Unawafanya wanaokaa na wewe au wanaofanya kazi na wewe waanze kujitafutia majibu yao. Unakaa na watu wasalimii. Unampita jirani yako kumsalimii. Anasema huyu kama sio mchawi. Kwanza ni kabila gani? Anasema ni Mkerewe. Wakerewe ni hatari. Kesho anasambaza huyu ni mchawi, jirani yangu ni mchawi. Huyu hukumsalimia.
Mwambie jirani yako salimia watu. Mwambie salimia majirani zako.
Usivimbe vimbe. Kwa tuko kwenye utu wema. Na hapa siendi mbali sana. Kwa kuna watu wenye utu wa ndani uliochakaa. Utu wa ndani uliochakaa. Sasa mtu aliyechakaa utu wa ndani, kama alikuwa ni mhubiri, Anaanza kupunguza kazi ya kuhubiri. Anaanza anajivuta polepole. Kama alikuwa ni mtendakazi, basi hafiki kwenye huduma. Anakupa tu sababu, leo nimeamka kwetu kuna mtu ameanguka. Leo imetokea ajali, kabidi niangalie hiyo ajali. Anaweka sababu sababu. Lakini shida amechakaa ndani. Ndio maana hata hapa kuna wengi mlishaga chakaa, wengi. Ulikuwa mtendakazi uliacha. Nini kilifanya uache? Usitudanganye, usiniambie ni ajira. Huna mwito tu, wewe umechakaa. Huwezi nidanganye. Mtu akichakaa utu wa ndani amechakaa. Anaweka sababu. Unakuta alikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Wengi mlikuwa mnaimba kwaya hapo. Mko mstari wa mbele. Leo mlichakaa. Wengine mlikuwa waombaji Jumatano, wengine Alhamisi. Leo nini kimekutoka kwenye maombi? Umechakaa. Miaka ile bado matatizo yakubana vizuri. Unaona kaburi hapo karibu, ulikuwa unaomba mpaka watu wakisema amen, wewe bado unaomba. Siku hizi mbona hubaki ukiomba? Miaka ile alikuwa akimaliza ibada ya Jumapili unabaki kanisani kwenye kiti, unaendelea kushandaraizi huko tu. Yaani bado una hamu na Mungu. Leo ile hamu imepotelea wapi? Hebu shika mkono jirani yako muulize, mbona siku hizi huna hamu na Mungu? Mwambie ile hamu imepotelea wapi wewe? Umechakaa. Sasa mtu aliyechakaa sababu ni nyingi. Atatafuta atasingizie muumini mwenzake. Fulani alinisema ndio maana siji ibada. Yaani unajua pale kwenye kwaya akawa amenikanyaga. Sasa nikaona hii kwaya kukanyagana niache. Umechakaa tu wewe. Sisingizie watu. Hata mimi nikianza kuchakaa nitakupa sababu kibao. Nitakwambia waumini hawajanipa soda baada ya ibada nikaona niache. Si ni sababu tu. Lakini kama sijachakaa hakuna sababu ya kuniondoa kwenye kazi ya Mungu. Madamu ndani niko sawa sawa. Leo nakemea pepo la kuchakaa. Leo naondoa hiyo roho ya kuchakaa. Watu waliochakaa, akichakaa atatafuta kasababu kakisingizio. Atakuwa mume wangu anizuia nisije mkesha. Yaani unajua ningekesha mume wangu. Sasa mpigie simu yako muulize, mzee unazuia? Atakwambia hamna, sijamzuia, ni yeye mwenyewe amechakaa. Inua mikono juu. Nataka sauti yako niisikie. Sema leo nakataa utu wa kale. Kwa sababu leo. Sema leo. Sema leo leo. Ile hali ya utu wa kale toka. Kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Sema hali ya kuchakaa inayonisumbua, inayonizuia kufanya kazi ya Bwana, toka ndani yangu. Kwa sauti kubwa. Sema leo navaa utu mpya na uwe utu wema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema Roho Mtakatifu, naomba unijaze leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa wakati baba yao hayupo, lione, ndio maana unafanana na baba yako. Sasa kama anafanana baba yake, uliolewa naye wa nini? Pua kama babu yako, lione. Silipendi basi tu nilikuzaa tu. Hii jamani. Mama, mwanamke, wewe huyu. Inua mikono juu. Inua. Wewe mzee inua pale. Sema Bwana Yesu saidia wakina mama. Waache kutukana watoto wao. Kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Na wamama wengine neno moja na kofi. Yaani watoto wanajuta kilichowafanya wazaliwe kwako. Leta hiyo sahani. Analeta, akifikisha pa. Kanalia we. Kanaenda. Dakika 5, njoo chukue wali. Anakuja. Akishika sahani kanasukuma nayo, chukua. Yaani una tabia mbaya.
Wamama, mbona mnaangalia chini? Inua macho tuangaliane. Kama uko karibu na mwanamke yote, mshike mkono, mwambie acha hizo tabia, mwambie acha hizo tabia. Sema amen. Hakuna watu wanatesa watoto nyumbani kama kina mama. Mtoto anafinywa mara 36 kwa siku. Kumwamsha kitandani amefinywa. Amka. Ameamka. Hiyo ndio salamu ya asubuhi. Wewe ni mtu, ni pepo. Mimi simo.
Tunda la Roho ambalo ni utu wema na lionekane juu yangu. Ongeza sauti, sema na lionekane ndani yangu, maishani mwangu, kwa jina la Yesu. Naomba makofi ya kishindo. Piga mikono, Mungu asikie mikono yako.
Kila mmoja sema amen. Kwa sauti kubwa sema amen. Kwa sauti kubwa sema amina. Sasa utasikia mtu anakuambia kazini hawanipendi, ulienda na utu mbaya. Umekuwa na utu mbaya kwa mumeo, kwa mkeo, utavuna ulichopanda. Unakuwa na utu mbaya kwa ndugu zako, hauna utu wema. Unakuta mpaka watu wanasema fulani ana roho mbaya. Wanasemaje? Maana yake ana utu. Wewe watu wanasemaje? Shika mkono jirani yako, muulize. Watu wanasemaje? Wanasema una roho nzuri au una roho mbaya? Muulize. Mtikize mkono waseme watu wanasemaje? Ana roho mbaya au ana roho nzuri? Muulize watu wanakusemaje wewe? Una roho nzuri au una roho mbaya? Ipi? Hamna. Mbaya. Mbaya. Wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya. Watu wanasema. Tena wengi wameniambia wewe ni mbaya. Taarifa ninazo. Sasa leo ubadilike kwa jina la Yesu. Vaa utu wema. Uwe mwema kwa watu. Watu waone utu wema. Wanaofanya kazi na wewe waone utu wema. Mliozaliwa nao tumbo moja waone utu. Ndugu zako wote, mama yako na baba yako waone nini? Naomba uongee, acha kuniambia uongeage. Unaongeaga sana ukiona nyama. Hapa tusidanganyane. Sema watu waone utu wangu wema. Sema haleluya. Acha kuwa mbaya. Unakuwa mbaya kwa nini? Kwa nini wewe unakuwa mbaya kwa wengine? Watu wenye utu mbaya, akiona mwingine anafanikiwa yeye anaumia. Kama kanisani mtu anakuja, haleluya, Bwana asifiwe, tu amina, namshukuru Mungu nimenunua kiwanja ila alila. He! Wale wenye utu mbaya moyo, Kwanza siku hamsalimii tena. Hatulishia viwanja. Kazi tena shuhuda nini? Kwa hiyo watu wasishukuru Mungu. Kwa sababu ya utu wako mbaya, watu wasitoe ushuhuda. Siku hizi makanisa mengi yamevamiwa. Watu wasione mtu anabarikiwa. Watu wasione mtu anaendelea mbele. Hilo ni pepo. Lazima litoke. Watu lazima wabarikiwe. Watu lazima watoe ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Kama unaumia, shauri yako. Omba Mungu akufinyange. Utu mbaya utoke ndani yako.